Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika mwendelezo wa ziara maalum ya Mheshimiwa Balozi wa Oman nchini Tanzania, Sheikh Ali bin Abdullah Al-Maharuqi, akiambatana na mwenyekiti wa Jumuiya ya Istiqaama Tanzania, Sheikh Saif bin Ali bin Saif, pamoja na mwenyekiti wa Baraza la Wadhamini, Sheikh Badar bin Saif bin Saud, na viongozi wengine wa Istiqaama na wajumbe wa Baraza la Wadhamini. Baada ya kumaliza ziara ya tawi la Nzega, msafara huu ulielekea tawi la Istiqaama KAHAMA na kupokelewa na viongozi wa tawi la KAHAMA katika msikiti wa Istiqaama Isaka. Baada ya hapo, msafara ulielekea KAHAMA mjini na kupata fursa ya kuonyeshwa kiwanja cha wakfu chenye ukubwa wa zaidi ya eka 10 ambacho hapo baadaye kinatarajiwa kutumika kwa ujenzi wa miradi ya maendeleo. Kando na hilo, msafara pia ulioonyeshwa viwanja vilivyonunuliwa na Jumuiya ya Istiqaama kwa ajili ya ujenzi wa msikiti mkubwa zaidi na miradi mingine ya maendeleo ya tawi la KAHAMA. Baada ya kuswali swala ya alasiri, msafara wa viongozi ulipata fursa ya kukutana na wanajumuiya ya Istiqaama KAHAMA, na katika mazungumzo yake mwenyekiti wa jumuiya Sheikh Saif bin Ali bin Saif aliwashukuru wanajumuiya wa KAHAMA kwa mapokezi mazuri, mapenzi na mshikamano walioonyesha. Sheikh Saif bin Ali bin Saif aliendelea kusisitiza juu ya umoja, mshikamano na mapenzi miongoni mwa wanajumuiya kwa ajili ya jumuiya na kwa faida yetu na vizazi vyetu.
Ni fursa kwetu sisi kuja kukutana na nyinyi ndugu zetu wote. Tunafanya mikutano yetu, huwa tunawapa miongozo na maelekezo viongozi wa matawi. Jumuiya hii ni ya kwenu wote. Jumuiya hii ni kujenga umoja uliokuwa wa kiroho, sio wa maneno. Jumuiya hii ni kuleta mshikamano, mapenzi baina yetu, sio kuleta chuki na farki baina yetu.
Aidha, katika ziara hiyo, msafara wa balozi pamoja na viongozi ulipata fursa ya kumtembelea Mzee Nasur bin Mohammed Al-Husni anayeishi katika kijiji cha Tulole, ambaye alifika nchini Tanzania kutokea nchini Oman akiwa na umri wa miaka 12 na sasa masha Allah ana umri wa miaka 107. Msafara ukapata baraka ya kuombewa dua na mzee huyu na pia naibu sheikh wa jumuiya Sheikh Khalifa bin Muhammad Al-Zaqwani aliomba dua ya pamoja.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة
Amin. Amin.
وقنا عذاب النار.
وقنا عن عذاب النار.
Amin.
يا رب أتوب عليك أنت التواب الرحيم.
Amin.
Saidia, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Allah,
الحمد لله رب العالمين. الله يبارك فيكم كلكم.
Amin.
الله يطول عمركم.
Amin. Amin.
وقلبكم صافي يا رب العالمين.
Amin. Amin.
قربوا.
الله الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اشف مرضى المسلمين، اللهم اشف مرضى المسلمين، اللهم اشف المسلمين. أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك، شفاؤك لا يغادر سقما رب العالمين.
آمين.
نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيه، ونسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيه، ونسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيه. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما ولا غما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا عيبا إلا سترته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا ضالا إلا هديته. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل قرآن سهلا رب العالمين. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعاء. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله.
Kadhalika, msafara ulipata fursa ya kupita kijiji cha Tinde kilichopo mkoani Shinyanga na kumtembelea Mzee Barghash bin Hamud Al-Shaizani ambaye ni mmojawapo kati ya wazee wa jumuiya. Baada ya ziara ya mafanikio katika tawi la KAHAMA, msafara uliendelea na ziara yake katika tawi la Ngara.